Tena nina kero ambayo sasa hii naileta kwa MC wenzangu mnapoendesha shughuli. MC unajua kabisa shughuli imechelewa kuanza. Acha mbwembwe basi. Shughuli imeanza saa 3 au imeanza saa 4. Acha mbwembwe. Utafikiri umeanza saa 1 sherehe. Mbwembwe zako zote weka kando. Watu wote wanakutegemea wewe MC sasa uweze kuokoa muda na uende na ratiba. Kwa sababu saa 6 kamili usiku mameneja wote wanazima taa ukumbini. Sasa sherehe imeanza saa 3. Yaani MC unaanza kulalamika, oh muda, yaani kamati inalia kwa sababu shughuli imechelewa. Sawa, ni kweli. Sasa tunakutegemea MC sasa uweze kumanage muda sasa ili saa 6 shughuli iishe. Sasa usianze kusema kwamba wewe unaanza kulia. No. Sasa inabidi uokoe muda. MC kama MC sasa kuna vitu vingine weka kando. Bibi harusi anachelewa, anaingia ukumbini, sherehe imeshachelewa na bado maharusi wanatembea taratibu na MC upo nakubali. Hapo muda umeshaisha. Haya, wazazi wanakuja kutoa nasaha muda mrefu. Ongea nao basi wazazi, unajua kabisa shughuli hii imechelewa. MC zungumza na wazazi haraka haraka, watoa nasaha. Waambie nawapa dakika 2. Hatuna muda, ongea nao. MC unaogopa, unawaachia watu wanatoa nasaha muda mrefu na hawakumbuki kwamba shughuli ilichelewa kwanza. Na kitu kingine, MC wenzangu, basi utakuta basi maharusi basi wachangamke kidogo. Unajua shughuli kabisa imechelewa, bado maharusi wanapeleka keki kwa wazazi, wanaenda kigoigoi taratibu, wakati shughuli imechelewa kwanza. Na kama ni siku ya send off, MC unajua kabisa hii shughuli ilichelewa kuanza, unamwachaje bibi harusi anazunguka ukumbini muda mrefu kumtafuta mume wake mtarajiwa kwa ajili ya kwenda kupata naye chakula? Anazunguka bibi harusi yeye ajali muda, yeye ameshasahau. Sasa ni kazi ya MC kuhakikisha kwamba unaongea na bibi harusi mtarajiwa kwamba azunguke kwa, au aende direct kwa bwana harusi mtarajiwa, biashara ishe. Na washukuru sana MC ambao siku hizi wanakwenda na wakati. Wapo MC ambao wanakwenda na wakati, wanajua kumanage muda. MC wengine wanaleta uoga, una uoga wa kijinga tu. Wewe umekabidhiwa, umeaminiwa kuendesha shughuli, alafu unaleta uoga. Uoga wa nini MC? Hebu endesha sherehe kiprofessional bwana. Asante.